Kama kuna ishu ambayo imeleta maneno makubwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni ishu ya Baba Levo, Mbosso pamoja na Diamond Platnumz. Okay, tunajua majuzi Baba Levo aliweza kutoa video fulani akaweka kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha Diamond Platnumz akimsaidia Mbosso kuandika kipande cha wimbo yake ya Power, okay? So watu wengi walikuja wakatafsiri ni kana kwamba ni Diamond Platnumz ameweza kumtuma Baba Levo ili aanzishe vita katikati ya Mbosso na Diamond Platnumz. Na Baba Levo kwenye hiyo video aliweza kuandika kusema kwamba Mbosso ana shukrani hata baada ya Diamond Platnumz kujaribu kumsaidia kuandika wimbo yake ambayo ilimsaidia kutrend for the last 3 months, okay? So hii maneno ni kama ilimkasirisha mpaka Mbosso. Mbosso akaenda akaandika akapost verse za hiyo wimbo ya Mbosso zingine ambaye angetumia ambazo pia ingefanya wimbo iweze kutrend, okay? So ikawa ni kama message ameweza kumtumia Diamond Platnumz hivi. So watu wengi wamekuja wakamponda Baba Levo kwa ajili ya kujaribu kuwagonganisha Diamond Platnumz pamoja na Mbosso, na Mbosso ni msanii wake. Tunamjua vizuri Mbosso amekuwa akifanya vizuri akiwa WCB hata before aingie WCB. So hii watu wameitafsiri kama ni Diamond Platnumz maybe alimtuma ama hakumtuma, lakini Diamond Platnumz alikuja kwenye Instagram page yake akaweza kupost akasema yeye hajawahi mtuma mtu amsemee chochote ama amzungumzie. So nikawa Diamond Platnumz amemruka Baba Levo hivi na akamwacha kwenye mataa. Okay, so watu wengi walikuja pale na kuweza kucomment kwenye comment section wakimwambia Baba Levo aweze kupunguza mdomo. Sana sana Zuchu alikuja pale akacomment akamwambia apunguze mdomo. Watu wengine walikuja wakamponda pale, okay, kwa sababu wengi walitafsiri si vizuri wakati mtu amekusaidia na kuja kutangaza, okay? Na ni kawaida sana wasanii kusaidiana kuandika wimbo. Hata Rayvanny amemsaidia Harmonize kuandika wimbo yake ya Happy Birthday, akamsaidia kuandika kwa Ngwaru na nyimbo zingine. Harmonize pia amesaidia kumwandika wimbo zingine. Hata Juma Jux amesaidia kuandika wimbo na Rayvanny. As in, wasanii wanasaidiananga. Wakati mtu kuna project umeshatengeneza chorus, unajaribu kutengeneza part zingine na zingiani, uwanga wanaitana, alafu wanasaidiana kutengeneza project na project inatoka ikiwa kali. So hiyo issue ya Baba Levo kuweza kupost hiyo video imeweza kuwakera watu wengi sana, na watu wengi wakaweza kumponda. Na Baba Levo alitangaza hivi majuzi kwamba anaenda kuacha uchawa, okay? Kumaanisha anaenda kuacha kazi ya kuzungumza on behalf of WCB na Diamond Platnumz, okay? So sasa hivi ndio mambo ambayo ina trend kwenye social media na kila mtu anaizungumzia sasa hivi. Wewe maoni yako ni yapi? Unaweza ukayashusha kwenye uwanja wa comment section. Till the next time, Jack Blue Africa toka Hema Moja TZ.